Qaula Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ili ufanikiwe katika jambo lako jipambe na subra, lakini swali sana, mlilie sana Allah azza wa jalla, muombe sana Allah azza wa jalla, wa anta fi salah. Swala inatosha kuwa ni sababu ya kukufariji. Mtume alayhi salatu wassalam, kama anavyosema Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaposibiwa na jambo zito, kimbilio lake la kwanza ni kwenye salah. Naam, ndani ya swala anapata faraja, ndani ya swala anawasiliana moja kwa moja na Allah azza wa jal, hakuna baina yake na Allah mkalimani. Ndio maana ulikuwa unapofika wakati wa sala anamwambia Bilal, ya Bilal aqimi salah arihna biha ya Bilal, ewe Bilali qimu sala, tuingize katika starehe kwa wewe kuqimu sala, maana tutaingia ndani ya sala. Sote tunajua kisa cha mtu mmoja katika watu wema. Man huwa dhalika arrajul? Innahu Juraij. Juraij kana rajulan abidan min bani Israil, alikuwa ni mtu mcha Mungu zama hizo za Banu Israil. Yalimtokea aliyomtokea, yuko ndani ya sala, anaitwa na mama yake zaidi ya mara moja, hakumuitikia mama yake. Mama akakereka, akasema Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat. Na dua ya mzazi ni nzito mbele ya Allah azza wa jalla. Mama akasema, ya Allah, nakuomba huyu mwanangu usimtoe katika hii dunia mpaka umpe mtihani wa wanawake wanaojiuza. Ndiyo maana ya dua. Akatokea mwanamke mmoja, dua ya mama inakuja kufanya kazi, ambaye alikuwa ni mwanamke mzuri. Lengo lake atembee na Juraij, amuharibie Juraij sifa yake nzuri mbele ya Allah na mbele ya watu. Lakini masha Allah, Allah azza wa jalla alimpa thabati Juraij. Na hapa kinachohitajika ni taufiki ya Allah azza wa jalla. Hakuna mgumu mbele ya mitihani kwamba mimi naweza, lau Allah atanipa mtihani fulani nitaweza, nitapita vizuri. Abadan. La tatamannu liqaa aladu fa idha laqitumuhum fasbiru au fathbutu. Mtume anasema msitamani kukutana na adui. Hii wanazuoni wamefasiri kwa maana ya mitihani pia, lakini mnapokutana na adui kuweni na thabati. Kwa hiyo unapokutana na mitihani muombe Allah akupe thabati, lakini usiseme fulani kimtihani kidogo tu kateleza. Kidogo kwako, lakini huenda wewe uliteleza kwenye mdogo zaidi ya ule mdogo wa mwenzako. Nasalullah salamata wal afia. Juraij bitawfiqillah akafaulu katika ule mtihani, hajateleza kumkosea Allah azza wa jalla kwa kutembea na ule mwanamke. Mwanamke akamtafuta bwana mmoja mchunga mbuzi huko, akatembea naye, akabeba ujauzito. Akapita mitaani anatangaza kwamba ujauzito huu ni wa Juraij. Ni ngumu sana mwanamume kujitetea akipata tuhuma mfano wa tuhuma hizi, ngumu sana, mpaka watu waje wajue kwamba wewe sio leo. Sisi tunamuona Nabiullahi Yusuf alivyotengenezewa mazingira ya kuharibiwa sifa yake, na masha Allah, kwa taufiki ya Allah mtihani aliufaulu kwa asilimia ngapi? 100. Kama kuna zaidi ya 100 tutakwenda kwenye hizo zaidi, pamoja na kufaulu kwenye mtihani, lakini yale mazingira aliyotengenezewa akaendelea kusemwa vibaya, hii ikamgharimu kukaa jela miaka kadhaa na hajafanya kitu. Bari baraatu dhibi min dami Yusuf. Lakini hivi ndivyo tuhuma zilivyo. Mwanamke anapita mitaani, jamani, mimba ya Juraij, mimba ya Juraij. Kwa bahati mpaka akajifungua. Watu kwa hasira wakaenda kwa Juraij wakamvunjia kibanda chake, kwamba wewe unaonekana mcha Mungu, kumbe muharibifu, mzinzi wewe, maneno kadhaa.
Na tuhuma kadhaa wakamtupia. Juraij alichofanya, faraka rak'atayn, akaswali raka ngapi? Raka mbili. Aliona hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwa nani? Kwa Allah. Akaswali rak'atayn, akamwomba Allah azza wa jalla amtoe kwenye hizi tuhuma, alitakase jina lake, kwani yeye si muhusika. Watu wanashangaa, Juraij anaswali kulikoni? Baada ya kumaliza sala akasema, namuomba huyo mtoto ambaye mnasema ni mtoto wangu. Kikaletwa kitoto kidogo maskini, bado kinanyonya. Akakikamata kile kitoto akakiuliza, man abuk, baba yako wewe mtoto nani? Yule mtoto kwa idhni ya Allah azza wa jalla akazungumza akasema, abi fulanun arrai, baba yangu ni fulani ambaye ni mchungaji mnamjua. Masha Allah, akavuta pumzi ndefu, akawa ametakasika baada salah, baada ya kuswali.